Gorgeous people, welcome to my YouTube channel. My good name is SILVIA WANJIKU. If you will like my story, please subscribe. Then I'm asking my people, kwani hawa vijana wa siku hizi lazima washinde wakiambiwa fanya kazi? Do you supposed to do like that? Juu hey, nowadays mtu ameshakuwa mkubwa, ako na ndevu, but anashinda akiulizwa, akifanya mzazi apatwe na pressure juu anashinda akifanya mzazi ati anashinda akimwambia what, sijui unashinda ukifanya nini wewe, mbona ufanyi kazi, mbona umekuwa kigoigoi hivi, yani you can't do a work, mbona usifanye kazi? Kazi yako ni kushindanga hapa tu, kukaa kwa nyumba, kulala. Mtu ako na ndevu, you are just staying like that, idlers. You are not supposed to be like that. Hupaswi kuwa idle, unapaswa uwe mtu ako active, mtu ako active, because we are Gen Z, we are supposed to be like tuko na nguvu, tuna support wazazi wetu, but vijana wengine nowadays wanabidi tu wafosiwe, na hata wakifosiwa wanaanza kusema mzazi anashinda akiteta, unateta, anateta nini? Wewe ndo mwenye unapaswa uji control, ujiambie mam, napaswa at least nimesikia naweza enda niende nifanye kazi. But vijana hamwezi mkafanya kazi, lazima mfosiwe, lazima msaidiwe. You are not supposed to be like that. Wazazi wanapaswa wasaidiane, usaidie mzazi alikulea wewe, na wewe fanya kazi yako, play your part, fanya kazi yako, wewe saidia mzazi mahali unaweza, lakini wewe kazi yako ni kulala, then dakika kidogo ushaanza kuitisha mtu chakula. Unaitisha chakula, ni chakula gani umefanyia? Umefanyia kazi, hata hujakuja na unga, unatoka tu unarudi, unakuja unakaa kwa mama yako, but unashinda ukiteta, unashinda ukiambia mzazi ati kazi ni makelele. Kwani wazazi mnaona kama wazazi hawachoki? Because sometimes you are like we mnashtua mpaka wazazi, mpaka wazazi wanashindwa, kwani hii generation iko aje? Juu mna kazi yenu ni kutoka, wengine wanaenda wanavuta bangi, sigara, miraa. What are those? Yani kazi yenu ni kushinda tu, yani unafanya kazi kidogo tu ushaenda kutumia hizo pesa vibaya. Kabu utumie vizuri, at least you do something that mzazi anaweza kuwa proud nayo. Lakini nyi vijana nowadays mko idlers, mko idle sana. Yani saa zingine mnalea manywele, manywele zingine hata haziunderstandiki. Mko tu hivyo, nywele zenu zinakaa wa hata hamwezi kazipeleka ziende zifanyiwe treatment, ziko tu, ziko tu. Sasa vijana mnataka msaidiwe aje? What do you want to be supported with? Because hai, mmejaribu kuonyeshwa, mtaki kuonyeshwa. Saa zingine mnaanza kukaa kama mnaambia wazazi some things that cannot be, hey, haziwezi hata understandika. Mko tu unakuja unatumia sabuni ya mamako, maji ukiambiwa uchote, ukiambiwa uchote mchana unasema sijui naogopa. Unaogopa nini? Wewe ni mwanaume, unaogopa nini? Ati unaogopa wasichana? Wasichana wagani hao? Si hao ndo wenye unapaswa uwaonyeshe uko na nguvu, yani you can be a man mwenye anaweza saidia hata familia. But siku hizi mko hivyo tu, you can't help even society, mko tu, yani mnataka tuwasaidie aje? Yani kazi yenu tu ni kushindanga idlers, idlers or idlers. Mnatoka mnaenda na vijana wenzenu pale, mnakaa into groups, hakuna kazi ingine, ni kuvuta bangi, miraa, hata hampeani good advice. Kazi yenu ni kupeana bad advice, ati venye tunaweza kuja kesho tukae hapa. How can you, hey, vijana, hamsaidii, hamsaidii, you are not saidi, hamsaidii, hata hamsaidii society hata kidogo. Yani hey, Kwani mko aje? Mimi mnanishangaza sana. Yaani mnapaswa muwe supportive kwa society, msaidie dunia, msaidie watu na msaidie at least tuonekane Gen Z we are going somewhere. But this Gen Z of men's, hey, some of men's hazisaidii, yani wako hivyo tu, wako idlers, hawasaidii. Please nisaidieni aki tuweze kuwa encourage, tuweze kuwasaidia waweze kujua what their next nini venye wanapaswa wafanye juu hai wanashangaza dunia, wanashangaza. Yaani mtu unakaa ukisikia mzazi anakuuliza, "Kijana, utatoka lini? Utatoka lini kwa mama yako?" Wewe mtu mzima uko na ndevu, you are supposed to uko unatoka unaenda kufanya kazi, but wewe uko hapo unasaidia tu kujanga tu kuuliza mzazi, "Mum, kuna chakula leo?" Kuna chakula gani? Wewe umeleta unga? Hata hujaleta unga, but vijana siku hizi wa hawajitumi. Mnapaswa mjitume, at least tusaidiane kaa familia, at least tuone kuna mahali tunaenda, tuone at least tunakanyanga the next step kusaidia mzazi. Sasa una pressure mzazi, ulimpressure ukuwa shule, ukuwa primary, nursery, ukuwa mdogo, ukuwa sek, then bado unampressure ukuwa mkubwa, uko na ndevu, uko na nguvu, unapaswa usaidie mzazi at least hata yeye aone nilimlea yeye, nilimlea aweze kunisaidilia mahali fulani, na wewe kazi yako ni kushindanga tu una pressure mzazi. You are not supposed to be like that. Nyi ndo wenye mnafanya mzazi anashikwa na depression, sukari na kila kitu tu, yani mnaanza kusema, "Mum, acha kushinda ukigonjeka gonjeka," but nyinyi vijana wa mnafanya wazazi wanashikwa na pressure ingine haiunderstandiki. Nyinyi muko tu, muko tu, yani si muamuke, please amkeni. Amkeni at least tusaidie society. Tunaambiango ati nyumba ni mwanaume. Mwanaume wapi? Wanaume siku hizi wameanguka. Wanaume siku hizi wengine hawasaidii kwa familia. Kazi yao ni hata akienda kazi saa zingine anakuja anasema ati anaambia bibi, "Bibi, fanya kazi," sijui ati tusaidililie at least tununue supper. Wanaume siku hizi mmekuwa weak. Mnapaswa muwe strong, mwache kuonekana kama mmekuwa shingo, sisi tumekuwa head. Tuache kukaa hivyo.